Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniyu lil majhuli kwa maana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu katika imani, na kuhusieni kwenye jambo la kumwogopa Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu nikiwa nahitajika zaidi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, na kwa kiumbe yoyote awaye asije akajidanganya bure akamwabudia Mola wake kwa ujinga, darsa ikawa kwake yeye ni mtu na mkwewe. Asidanganye kabisa mtu bure akamwabudia Mola wake bila ya kusoma. Hawezi kabisa kufika daraja ya kumwogopa Mola wake aliye mtukufu. Kwa nini? Kwa sababu katika amri ambayo alitakiwa Muhammad awe nayo kwanza, alitakiwa asome. Na katika sura Muhammad Mola wetu anatuambia fa'alam, jua kwanza mja kabla ya kufanya lolote lile. Ujue nini linalohitajika mja kulijua zaidi kuliko mengine yote, annahu la ilaha, ya kwamba hakuna fae kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Utakapojua maana ya la, Mwenyezi Mungu anakusudia nini, haitukupa nafasi kwenda kumwabudia Mwenyezi Mungu baadaye ukenda ukajificha maporini huko ukawaabudia wengine baada ya kuondoka kwa Mwenyezi Mungu. Haitakupasa tena, kwa sababu ushajua maana ya la, Mwenyezi Mungu anakusudia nini. Katika mambo ambayo yatatusababisha sisi tutoke katika majanga yaliyo makubwa mpaka tusiingie kwenye ghadhabu za Mola wetu, katika darsa ambayo tunaendelea nayo ya amradhi alqulubi, Tuliishi katika mada ambayo nasema ilaju hubbi dunya, tiba ya kuweza kutibu gonjwa la kupenda sana dunia. Gonjwa hili kwa hakika limeangamiza qauma Hudin au qauma Salih wa qauma Firaun. Gonjwa hili liliwaangamiza viumbe wengi sana kwa sababu ya kuona kwamba hakuna maisha mengine baadaye. Waqalu ma hiya illa hayatuna dunya, na wakatamka waziwazi wengine wakasema hayakuwa maisha haya kidunia isipokuwa ni maisha ambayo yamekuja nature, na mutu na haya, tunahuika sisi tunakufa, halafu baadaye wanakuja wengine. Wama yuhlikuna illa daru, na hakuna kinachotuondoa sisi duniani isipokuwa ni kwamba hizi zama hizi miaka ishakuwa mingi, mtu anachoka, baadaye anachakaa anakufa kabisa. Kama vile ambavyo unavyokwenda chuma kinapigwa na upepo na jua na mvua, basi ufikie wakati kwa kuwa miaka mingi chuma kikaozeana, hata kama kiko pahala pakavu hivi. Hii ndo system ya dunia, hayakuwa maisha isipokuwa na moto wana haya, tunakufa na tunawika, wanakuja wengine tukishazeeka sisi, na hakuna kinachotuondoa duniani isipokuwa ni zama tu, kwamba muda sio kwa mkubwa, basi kitu kinachoka kinachopiliwa mbali pahala kifai tena. Basi kuelewa katika mambo ambayo ya tiba hili gonjwa, mtaalamu anasema ma min da'in, hakuna gonjwa lolote illa walahu dawaun, isipokuwa gonjwa hilo Mwenyezi Mungu ameliwekea tiba, lolote lile, iwe ni la kiwiliwili au la kiroho, la kinafsi, basi Mwenyezi Mungu amekuwekea tiba ya kutibu gonjwa hilo. Katika nambari ya kwanza kabisa nasema katika tiba ya kuweza kutibu gonjwa ambalo la kupenda sana dunia, al-ilmu rasikhu, ni mtu kuwa na elimu ya ndani kabisa iliyojificha, awe na elimu ya ndani bihaqiqati dunya, kwa uhakika wa kuweza kuijua dunia ikoje, asome vizuri mtu. Na ndo maana katika viumbe waliotangulia kuishi hapa katika wafuasi wa Nabii Muhammadi, wataalamu wanasema inna lillahi, hakika kuna kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, ibadan futana, viumbe ambao watambuzi sana, wako makini na talaqu dunya, walitupilia mbali pahala dunia, wakhafu alfitana, na wakaogopa mitihani iliyomo katika dunia. Ukitoka tu nje msikiti, basi unakutana na vimondo vya fitna hizo. Ukitoka nyumbani unakutana na mambo hayo maovu. Basi nadharu fiha, walitupa mtazamo katika dunia hiyo. Falamma alimu, walipojua tu annaha laysat lihayin watana, kwamba kumbe ile dunia baada ya kuwaona weza wao wanatoweka kila siku zinazoendelea duniani, basi walifanya katika dunia hii nadharu fiha, walitupa mtazamo. Falamma alimu, walipojua annaha laysat lihayin watana, kwamba kumbe dunia siyo sehemu ya kuringa mtu aliyekuwa hai, akafanya ndiyo nchi yenyewe ya kuishi. Walilifanya watu waliotambua, talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayin watana jaaluha lujjatan, walifanya dunia ni kama mawimbi yanayokuja akamsukuma mtu pahali hivi, akaenda zake chini kwanza, alafu akaibuka tena akavuta upumzi mwingine. Mawimbi yaliyo makubwa, vyombo vingi kwa hakika vinakuwa vinazama kwenye mawimbi hayo. Basi wao waliyafanya jaaluha lujjatan, walifanya dunia ni kama mawimbi. Watakhadhu salihal a'mali, na wakajifanyia matendo yaliyo mazuri, sufna, kuwa ndiyo chombo cha kukatia mawimbi hayo.
Kwa hivyo wenzetu walitangulia namna hiyo, alilmu rasikhu, kuwa mtu ana elimu ya ndani kabisa, bihaqiqati dunya, kwa uhakika wa ile dunia lina uhakika gani kabisa. Faman alima haqiqataha, yoyote ambaye atajua uhakika wa dunia, zahada fiha, lazima ataipa mgongo dunia siku moja, hakubali. Waraghiba fil akhirah, na atapenda sana mambo yake akhira. Wasaa laha sa'yaha, na ataifanyia juhudi akhira hiyo. Hatakaa tu kwa matumai kwamba labda pengine kwa sala zake alizonazo pasina kuzisomea sala hizo, anaingia msikitini huku baadaye anakwenda kumshirikisha Mola wake, anaingia msikitini huku baadaye ulevi, anaingia msikitini huku baadaye zinaa, huku baadaye mambo gani, ili mradi kwa hakika anatakiwa saa laha sa'yaha, afanyie juhudi kabisa katika kuiendea akhira hiyo. Jambo jingine katika nukta ambazo ameziweka mtaalamu huyu, ihtiqaru dunya, kuidharau kabisa, kuidharau dunia, wa ihanatuha, na kuidogosha kwake dunia hiyo. Hapo ndipo mtu atafanikiwa mbele ya Mola wake. Na siku zote mtu ambaye ataipenda sana akhira yake lazima ataidhalilisha na kuidhuru dunia yake. Mmoja litampita, imma itampita akhira kama atapenda sana dunia, na akisema kwamba apende akhira, basi bila shaka mambo mengi kabisa yake dunia ataachana nayo, yatampita. Qala Al-Hasan al-Basri, mmoja katika matabi'in kwa jina akiitwa Hasan al-Basri, amesema rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amiminie rehema nyingi aliko, ahinu dunya, idhalilisheni dunia, fa wallahi, kwa sababu mimi kwa hakika nnaapa kwa Mola wangu, la ahwanu ma takunu, dunia kwa hakika ni nyepesi kwa namna yake ilivyo, hina tuhanu, lakini kwa muda ambao mtu mwenyewe ataidhalilisha dunia, hapo itakuwa kwa hakika ni nyepesi sana kwake. Tayib, qala, mtaalamu akaendelea kusema mwenye kitabu, jambo jingine la tatu, atafakkuru, ni kufikiria mtu kwa makini sana, fi sur'ati zawaliha, katika ule uharaka wa kuondoka kwake dunia, jinsi linavyokwenda dunia linakwenda kwa spidi kubwa mno kabisa. Wa inna, na kwa hakika sisi binadamu tuliopo, la nafrahu bil ayami naqtaha, tunafurahia sana kwa masiku ambayo tunakata haya. Pengine bwana harusi amepangiwa harusi yake baada ya miezi miwili, basi kila masiku yakenda yeye anakuwa anafurahi kabisa kabisa, lakini kumbe wa kullu yawmin mada, na kila siku ambayo inatoweka inapita kabisa, inakuja nyingine, yudni min alajali, inamkaribisha mtu kwenye muda wake, kwenye kifo chake, kwenye kaburi lake. Fa'mal, basi ilivyokuwa ni hayo, mja fanya kazi linafsika, kwa ajili ya kuistarehesha nafsi yako baadaye, kabla almauti mujtahidan, kabla kufikwa na kifo, tena ufanye juhudi katika kuipigania nafsi yako, usiingie kwenye maovu. Fa innama ribhu, kwa sababu hakika si penginevyo, faida siku zote, faida siku zote, wal khusrani, na mtu kuna hasara haipatikani kwa kukaa tu, fil amali, faida na hasara inapatikana kwenye kutenda kazi. Basi faida na hasara ya kwenda kukumbana na Mola wako utaipata baada ya kufanya kazi. Ikiwa ni ya kheri, basi utaikuta ya kheri, na ikiwa ni ya shari utaikuta ya shari kabisa. Asione kwamba ndo mtu kapenya kwa sababu masiku yanakwenda. Hapana, ndo yanakukaribisha kwenye kaburi lako masiku hayo. Atafakuru Fi surati zawaliha, ni kufikiria kwa makini sana mtu kabla ya kuondoka duniani, uharaka wa kuondoka dunia hiyo, wa surati iqbali al-akhirah, na upesi wa kuikimbilia mtu akhira. Tazama, kabla ya kuwa na ndevu ulikuwa huna chochote kabisa, mtoto mdogo, lakini miaka inakwenda sasa unakuwa huwezi tena kabisa, mvi zinakuja hizo, ili mradi unaielekea akhira kwa haraka sana kabisa kabisa. Qala Yunus ibn Abd al-A'la rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wachuoni Yunus amesema, Mwenyezi Mungu amemnyea rehema nyingi aliko, ma shabbahtu dunya, mimi binafsi sijaishabihisha dunia illa karajulin, isipokuwa dunia nimeifanisha kama mtu fulani. Nama huyu bwana amelala, faraa fi manamihi, akaona kwenye usingizi wake ma yakrahu, ndoto ambazo zinamsumbua zinamkera sana. Mara anajishtukizia anaanguka kwenye shimo, mara anafukuzwa na nyoka, mara anafukuzwa na simba. Ili mradi kwa hakika mimi nimeifananisha dunia karajulin, kama mtu ambaye nama amelala usingizi totoro, faraa fi manamihi, akaona katika usingizi wake ndoto ma yakrahu, ndoto ambazo anazichukia yeye hazimpendezi kabisa, na ile akiamka asubuhi anaona ndoto ile isijakuwa ya kweli, ile nikala hasara mimi. Wama yuhibbu, na wakati analala mtu anayaona mambo mengi, hususan awe mtu sio ibada, mara nyingi anaota ndoto ambazo chapu chapu, mbaya mbaya. Hakadha ma yakrahu wa ma yuhibbu, naifananisha dunia kama mtu ambaye amelala kaona usingizini yale ambayo yanamchukiza na yale ambayo anapenda katika ndoto. Fabainama huwa kadhalika, wakati ambapo yeye yuko katika hali hiyo, intabaha ghafla, pengine alidhani anaingia shimoni, kumbe kwa kitandani bana. Ghafla kazindukana, kumbe ni kitandani. Akadha akazindukana. Hivi ndivyo nilivyoifananisha mimi dunia. Kuna mambo yanamchukiza binadamu na kuna mambo wakati mwingine yanamfurahisha. Jambo la nne, ili kutibu gonjwa hili la kupenda dunia, jambo la nne kabisa, alqanaatu bilyasiri, kukinai kutokana na kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu amempa mja wake. Qala Allahu Ta'ala, Mola wetu mtukufu amesema, alhaakum, nyinyi viumbe wangu ninavyowaona kwa hakika kumekushughulisheni sana. Jambo gani? Atakathuru, jambo la kutafuta majimali. Ukipita mabarabarani, kila mmoja anataka mshinde mwenzake kwa majengo, kwa mapesa, hakadha. Ingawa wala al-akhiratu khairu, neema za akhira ni bora, nyumba ya mwisho ni bora, wa abqa, na inabakia zaidi kuliko hii, lakini hii watu wanaimarisha zaidi kuliko ile ambayo inakuja baadaye. Tayib, alqanaatu billasiri, kukinai mtu kwa kile ambacho alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu kichache kabisa. Wa an Anas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Bwana Anas Allah awe radhi naye, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume qal, aliyetamka maneno akasema, man kanatil akhiratu, yeyote yule ambaye katika dunia hii atakuwa akhira itakuwa upande wake, hammahu, ndiyo hamu yake zaidi kuliko dunia. Jaala Allahu, Mwenyezi Mungu huweka ghinahu, utajiri wake, fi qalbihi, kwenye moyo wake. Na Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi kumwambia binadamu, Ibn Adam, tafarragh liibadati fala tal'ab, mja jitumie faida, tafuta muda kwa ajili ya kuniabudu mimi, wacha maskhara wewe, nitaonana na wewe.
Asudda anka faqrak, mimi nitazuia ufakiri wako, fanya ibada wewe mja. Wa illa taf'al, na kama hukuwa tayari kabisa, amla sadaraka shughlan, mimi nitakijaza kifua chako pirika, utatoka asubuhi 12 unaingia jioni 12, ulilolitafuta halipatikani kabisa. Tafarragh liibadati, jichukulie nafasi kwa ajili ya kuniabudia mimi. Amla sadraka ghina, nitakijaza kifua chako utajiri kabisa kabisa. Waman kana dha qalbin qanu'in, na yule ambaye atakuwa na moyo uliokuwa na qinaa, fahuwa wa maliku dunya sawau, yeye na mfalme aliyomiliki dunia wako sawasawa kabisa kabisa. Ili kufanikiwa na haya, mja anatakiwa ili kufanikiwa mbele ya Mola wake, an takuna al-akhiratu hammahu, iwe akhira ndiyo mawazo yake, ndiyo ambayo inamkondesha zaidi, ndiyo inamhuzunisha. Ili hapa aondoke salama, anajitahidi kabisa kabisa, hamu yake mtu iwe nyumba ya baadaye anayokwenda kuishi milele. Akifanya hivyo, hapo ndo amefanikiwa kabisa kabisa. Kwa hivyo mja, da'il ayyama taf'alu ma tasha'u, yawache masiku yafanye vile ambavyo anavyotaka Mwenyezi Mungu alivyowapangia. Watib nafsan idha hakama alqada'u, na poa nafsi yako wakati maamuzi ya Mwenyezi Mungu yataamua. Wala tajza lihadithati layali, wala usishindwe eti pengine labda Mwenyezi Mungu amekujaribu kwa tatizo dogo, tokeo dogo. Mwenyezi Mungu amekupima kutaka kujua imani yako ikoje. Fama lihawadithi dunya baqa'u, matokeo ya dunia si kwamba labda anaishi milele, hapana, ataondoka siku moja. Watib nafsan, poa kabisa nafsi yako Mwenyezi Mungu atakapokujaribu. Waman nazalat bihasahatihi manaya, na kwa yule ambaye katika maeneo yake yatamteremkia mauti, fala ardhun taqihi wala samau, hakuna mbingu yoyote ile au ardhi yoyote labda itakayosema kwamba mja huyo tunampenda sana, kwa hiyo tumkinge aokoke na mauti kabisa. Hakuna kitu hicho. Wa ardullahi wasi'atun, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Walakin idha nazala alqada, lakini yanapoteremka maamuzi, daqa alfadau, sehemu ambayo ni pana inakuwa nyembamba sana, mtu kabana sana maamuzi ya Mwenyezi Mungu yanapotokea. Kwa hivyo mtu anatakiwa hamu yake mara nyingi aielekeze kule anakokwenda milele. Pima sasa hivi kama uko na miaka 30, ina maana kama umma Muhammadi una miaka 63, basi ni kwamba wewe umebakisha miaka miwili mitatu tu kwenda zako akhera. Tayib, kama itafika hiyo basi, man kanat al-akhiratu, yule ambaye itakuwa akhira hammahu, ndio hamu yake kubwa, mawazo yake yote anaelekeza kule. Hata akiwa kazini fikra zake ziko akhira, anapokuwa sokoni fikra zake ziko akhira, hamsahau Mwenyezi Mungu. Akinunua pale ananunua kwa uhalali, na kama atauza anauza kwa uhalali kabisa. Hamu yake yote, fikra yake yote inakuwa iko akhira. Mtu huyo jara Allahu ghinahu, Mwenyezi Mungu anajalia utajiri wake fi qalbihi, kwenye moyo wake. Wajaala wajamaa lahu shamlahu, na Mwenyezi Mungu anamkusanyia mtu huyo jambo lake, asiteseke, asitaabike. Wa atathu dunya, na mara nyingi mtu aina kama hii inamwendea dunia, wa hiya raghimatun, na yeye amejivunia mambo mengi sana kabisa. Ibn Adam, anta turidu wa ana uridu, Mola wako anakuambia mwanadamu, haya yote tunayokuelekeza, lakini husikii. Wewe unataka hili na mimi Mola wako ninataka upite katika masharti niliyokuwekea, katika njia nilizokuwekea. Idha sallamta ilayya fima turidu, iwapo utajisalimisha kwangu kwa yale ambayo ninahitaji mimi Mola wako, Kafaituka fima turidu, nitakutosheleza na kukinaisha kwa yale ambayo unayataka mja. Wa idha lam tusallim, na ikiwa hukuwa tayari kujisalimisha, ilayya fima uridu, wa idha lam tusallim ilayya fima uridu, na ikiwa hukuwa tayari kujisalimisha kwa niliyokuja nayo na mkamkabidhi mtume wangu, at'abtuka fi dunya, litakalofuata nitakutesa katika ulimwengu, wala yakunu illa ma uridu, na wala hayawi illa yale ninayoyataka mimi Mola wako yawe, ndio yatakuwa. Tayib, wa atathu dunya, na umwendee mtu ambaye hamu yake mara nyingi kwa akhira, basi dunia inamwendea, inamwita hasa. Wa hiya raghimatun, na dunia hiyo ikiwa imejaa kabisa kabisa mahazina, inampelekea mja huyo. Waman kanat dunya hammahu, na kwa yule ambaye itakuwa dunia ndiyo hamu yake, awe bepari baadaye, awe na majengo makubwa, awe ni tajiri mkubwa yeye, mtu huyu jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, huweka Mwenyezi Mungu ufakiri wake kwenye macho yake. Hata awe na haki za Mwenyezi Mungu anakuwa azitoi kabisa kabisa, kwa sababu anahisi nitakapotoa mimi nitapungukiwa, vitantoka kabisa. Jaala Allah, Mwenyezi Mungu huweka faqrahu, unyonge wake, baina ainaihi, ukiwa uko machoni pale anautazama mtu unyonge, Mwenyezi Mungu kaubandika machoni. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam, na mtume yeye anapozungumza jambo, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwamba labda anafurahisha watu, anawapendezesha watu, hapana. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa ayasemayo isipokuwa ni ufunuo maalum, kaambiwa na Mola wake, watamkie viumbe wangu hivi. Wafarraqa alayhi shamlahu, na Mwenyezi Mungu mtu huyu anamchafulia kabisa kabisa mambo yake. Wala tuti man aghfalna qalbahu, Mola wetu anasema wala mtu aina kama hii ambaye Mwenyezi Mungu amemghafilisha moyo wake akapenda sana dunia akaacha mambo ya Mola wake, usimkubali kabisa mawazo yake, fikra zake. Wakana wattaba hawahu, na akafuata matamanio yake. Wakana amruhu furta, na mambo yake akawa ni ovyo kabisa, ovyo yanakwenda bila mezani wala ramani kabisa, ovyo ovyo, kwa maana ya ovyo. Tayib, wafarraqa alayhi shamlahu, na Mtume anasema Mwenyezi Mungu anamchafulia mtu wa aina kama hii mambo yake, hafikii kabisa malengo aliyotegemea. Hatimaye inafikia wakati anakamatwa na bangi. Pengine hapo ni askari mtunza amani wa roho za watu, anakuja kukashfiwa mbele ya kadamu nasi, anakutwa amekamatwa na kitoto kidogo maskini, au anakutwa amezidisha maziro kwenye kompyuta pale, mhasibu yeye basi kachafua chafua. Kiongozi wa nchi anasema wewe hatukutaki tena, kuanzia leo unatuibia mali zote, mali zote zilizoingia leo hii umezichuta namna hii kabisa kabisa, kuanzia leo tunakustopisha kazi. Inafikia wakati mtu sasa anaenda kujitia kitanzi, kwa sababu wale wenzake alikuwa anawasema sana, anabughdhi sana alipokuwa na kazi, sasa ishamtoka, hana wa kumwendea, mnyonge kabisa. Basi Mwenyezi Mungu farraqa alayhi shamlahu, Mwenyezi Mungu anamchafulia kabisa kabisa mtu mambo yake. Ogopa hilo mja. Wala tahsabanna Allaha, na wala msimfikirie Mwenyezi Mungu ghafilan, ameghafilika na haya ambayo anazungumza mjumbe Mwenyezi Mungu kaghafilika kwamba hayajui kabisa. Amma ya'malu dhalimuna, kutokana na yale ambayo anafanya madhalim. Mwenyezi Mungu hajaghafilika bado, anajua vizuri, si kwamba amesahau, hapana. Wala yatihi, na wala haimwendei yeye dunia, Wala yatihi min ad-dunya, na wala haimwendei yeye dunia, illa ma qaddara lahu, isipokuwa kile kile ambacho amekadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal umura, mtaalamu anasema lal amru amri wala tadbiru tadbiri, amri si ya kwangu mwenyewe wala mipango si ya kwangu mwenyewe. Li khaliqun, mimi ninaye muumbaji, ma shaa bi yafalu, raziqun, mwenye kuruzuku, ma shaa bi yafalu, lile ambalo Mwenyezi Mungu alitakalo ndo afanya kwangu mimi. Ahata bi ilmuhu, imenizunguka kwangu mimi elimu yake, min kabli taswiri, kabla mimi hajanitengeneza hajanitia sura. Kwa hivyo wama qadar rabbu, kile ambacho amekiamua Mola wako, saqathu almaqadiru, lazima kitaendeshwa na kudra, kwamba hichi kimfike fulani na fulani kwa kutwa nzima leo atazunguka na hakuna atakachokipata, labda senti mbili tatu tu. Lile ambalo amelihitajia kulipata kwa leo, pengine hata chakula chake cha siku ya leo kumpe taabu leo. Si tunaona bana mambo, unakwenda zako baharini siku tatu, unatumia mafuta tu, hakuna lolote liwalo, unavuta nyavu zote tupu, hamna jambo kabisa. Pengine wiki nzima mnakwenda hamna jambo kabisa, mwezi mzima mnaweza mkapata samaki wawili watatu tu kwa ajili angalau kitoweleo chenu. Hakadha, hivi ndivyo mipango ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Walam yatihi min ad-dunya, mtu aina kama hii haitamwendea dunia yeye, illa ma qaddara lahu, isipokuwa yale ambayo kakadiriwa na Mwenyezi Mungu yamfikie. Qala al-Hasan al-Basri, amesema mmoja katika wataalamu al-Hasan al-Basri, ibn Adam, wewe mwanadamu, la tualliq qalbaka fi dunya, usiufungamanishe moyo wako kwenye dunia, fatualliqahu bisharrin muallaqin, ukaufungamanisha kwa shari ambayo imetungikwa pahala inaning'inia. Dunia linaning'inia hivi, iko siku Mwenyezi Mungu ataliondoa. Basi wewe usiufungamanishe moyo wako kwenye kitu ambacho kinaning'inia, hakina mashiko wakati wowote. Kamba zikichoka, basi kitu hicho kinaachia, kinakubali kuanguka chini. Tuchukulie mfano wa kutikavu, linapo zile kamba ambazo zimeshika kwenye lile kutikavu na kile kigogo linapokauka sasa, likisema kwamba sisi tushachoka, kuti hilo utaliona linaondoka, linadondoka chini kabisa kabisa. Ndivyo lilivyo dunia. La tualliq qalbaka fi dunya, usifungamanishe moyo wako duniani. Fatualliqahu bisharrin, ukaufungamanisha moyo huo kutokana na shari muallaqin, iliyotungikwa pahala haina mashiko. Iqta hibala, zikate kamba zote za moyo wako ambazo zimeshikamana na dunia. Tafuta kisu kimoja kikali mno, kisu kipige sherehe vizuri mno kabisa, kiweze kukata kamba hizo ambazo zimekamatana na moyo wako mja, ili kufanikiwa mbele ya Mola wako. Waghalliq abwabaha, na anza kukomea milango yote kabisa ya kamba hizo ambazo moyo kila wakati unakushika. Kwa nini usipende hichi? Kwa nini usivutiwe na hichi? Funga malango yote. Hasbuka ya ibn Adam, inakutosha kabisa binadamu, minha, kwenye dunia hiyo, ma yuballighuka almahalla, kile kitu ambacho kinakufikisha sehemu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko akhera, ikutoshe kabisa mja. Nukta ya tano katika kutibu gonjwa hili ambalo limewatumbukiza watu wengi, atafakuru fi naimi aljanna. Kwanza vuta mawazo, hususan pale ambapo unaipitia Qur'an al-Karim unaisoma, fikiria kwa makini sana kabisa neema ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kabisa kwa watu wa peponi wataingia kule, watakaobahatika kuingia kule. Tayib, nasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema Allahumma, Mola wetu we, mimi ninasema kuwatangazia wafuasi wangu, la aisha, hakuna maisha yaliyo bora illa aishul akhirati, isipokuwa maisha yaliyokuwa ya akhira. Hapo ndo kafanikiwa mtu. La aisha, hakuna maisha kabisa illa aishul akhirati, isipokuwa maisha yatakayokuja baadaye, dunia ya mwisho hiyo, ya milele hiyo. Hakuna kukonda huko, hakuna kutoka mafua huko. Si kwamba labda itafikia wakati mtu ata aingie chooni atoe chakula ambacho amekula jana juzi. Hakuna kabisa mambo hayo. Hakuna kutoka jasho humo. Si kwamba labda itafikia wakati huna fedha kutumia hospitali ya matibabu. Hakuna kabisa kabisa. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo amepokea Bukhari na Muslim. Qala Ibn Battal, amesema Ibn Battal rahimahullahu ta'ala, fa innahu sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye Mtume nabaha bidhalika, amezindua hilo, ummatahu, amewazindua sana umati wake, ala tasghiri sha'ni dunya, juu ya kulidogosha kabisa jambo la dunia. Ametahadharisha maksudi wafuasi wake waone kwamba dunia si chochote si lolote, walau kanat hiya, na laiti ingelikuwa dunia yenyewe binafsi, taadilu, inaweza kulingana inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, lakini janaha ba'udatin, bawa la mbu, ingelikuwa labda kama ina thamani dunia na ya uwezo wa bawa la mbu, abadan ma saka Allahu minha kafiran, asingelinyosha Mwenyezi Mungu kafiri katika dunia hii, shurbata ma'in, hata funda moja la maji kafiri asingelipewa katika dunia hii. Lakini kwa kuwa chochote si lolote kabisa, ndiyo kafiri anapewa zaidi hapa, ikisha Mwenyezi Mungu baadaye amchukue. Akawatangazia Mwenyezi Mungu bado katika sura Al-Hadidi, aliwaambiaje? I'lamu, jueni enyi viumbe wangu, annama alhayatu dunya laibun, ya kwamba maisha ya kidunia ni upuuzi, ni mchezo, wala hawon, na upuuzi. Wamekaa watu pahala, akazungumza mazungumzo ya sofa, upuuzi mtupu. Wazinatun, na pia vile vile ni mapambo kabisa. Mapambo hufikia wakati yakachakaa. Nyumba imejengwa nzuri sana, ikatiwa taizi safi sana kabisa, rangi nzuri, hufikia wakati ikachoka, rangi inasema siwezi tena, miaka imekwisha kuwa mingi, naachia kabisa. Utazikuta rangi kwenye misikiti zinaachia kabisa kabisa, au masingboard yameweka juu, hufikia wakati mwanzo yanapendeza, lakini hufikia wakati yakaachia kabisa kabisa na misumari, yakasema sisi hatuwezi tena, tumekwisha choka, tunaangusha chini. Hatimaye kamati ya msikiti iweke mashauri, sasa tuweke masingboard mengine kabisa, kwa sababu yale tayari yashakuwa yamechoka kwa muda mrefu. Hakadha dunya wazinatun wa tafakhurun bainakum, na kujifakharisha kati yenu. Watakathuru fil amwali wal auladi, na kukithirisha majimali mengi na watoto wengi. Kamathali ghaithin, hii mfano wake ni kama mvua, ajaba al-kuffara nabatu, iliyovutia sana mapambo yake dunia. Mazao ya mvua hiyo ilipokuja dunia ikaleta ikazaa mazao mengi, mimea mingi, watu wakavutika sana makafiri. Lakini thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, kisha nakauka, inapigwa na jua, unaona manjano kabisa kabisa, baadaye yanakuwa makapi, yanapelekwa kwenye majaa ya taka, hakuna tena. Tayeb. Hivyo ndivyo alivyotuambia Mola wetu na mtume wetu. Nabaha bidhalika, alizindua kwa hilo, alitoa tanabahi ummatahu, kuupa umati wake, ala tasghiri sha'ni dunya, juu ya kulidogosha jambo la dunia, wa takliliha, na kulifanya kwamba ni chache duni sana kabisa, wa kadari ladhatiha, na ubaya Wa utamu wake dunia, kaajuzin, inakujia kama kibibi kikongwe hivi, dunia inakupambia mambo. Wa surati fanaiha, na haraka kuondoka kwake. Wama kana hadha, na yale yaliyokuwa katika maana hii, fala maana lishughuli, hakuna tena maana ya kushughulika bihi, na dunia hiyo, anil aishi daimi, akahadaika mtu akaacha maisha ya kudumu kabisa, akashughulika na hili, kababaika na hili dunia, maisha ya kupita na haraka kwake kuondoka kabisa. Akaacha kabisa kushughulika na maisha yanayokuja baadaye, alladhi, maisha ambayo la kadara fi ladhatihi, hakuna ubaya kwenye utamu wake maisha hayo, bal isipokuwa fihi, kwenye maisha hayo, ma tashtahihi al-anfus, kuna yale ambayo nafsi zitakuwa zinatamani zinapenda, wataladhu al-a'yunu, na macho yatakuwa yanapata ladha kwa kuangalia mambo ya kheri. Sehemu nyingine mtaalamu huyo anasema ashahwatul muharrama, matamanio ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu ambayo ni haramu. Anasema al-aslu fi shahawati, asli kwanza kabisa ijulikane katika matamanio, anna fitratun gharizia, ni tabia ambayo ya kimaumbile Mwenyezi Mungu ameiweka kwa viumbe wake. Tabia la kutambia kutamani ni tabia ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka kwenye mioyo ya viumbe wake, liyumahisa minha alkafira walmu'min, ili kwa shahwa hizo, kwa matamanio hayo, ampambanue Mwenyezi Mungu kafiri kutokana na aliyekuwa mu'min. Jalaba Allahu alaiha ibadahu, Mwenyezi Mungu ameombia matamanio hayo waja wake, litahqiqi ghayatin nabila, ili kulithibitisha Mwenyezi Mungu kazi yake iliyokuwa tukufu sana, ngumu sana, ambao viumbe wengi wanaachana na kazi hiyo. Wa hadafin samiyatin, na Mwenyezi Mungu ile kukuumbia wewe matamanio kwamba unatamani kabisa moyo wako, kwa nini na wewe usiwe mchezaji wa mpira? Unatamani kabisa kabisa na wewe, kwa nini usiwe mshabiki wa timu fulani au wa chama fulani? Au kwa nini na wewe usiwe mshabiki wa karata au mabao au keram? Kwa nini usiwe mshabiki wa magoma wewe? Kwa nini usiwe msanii? Unatamani hayo. Kwa hakika haya Mwenyezi Mungu ameyaumba maksudi kabisa ili yapate kujulikana nani atamwabudia Mwenyezi Mungu kikweli, atakapokatazwa jambo ataacha, na nani ambaye ataona upuuzi mtupu, mimi nivunjiwe starehe zangu, raha zangu, abadan. Wa ahdafin samia, na Mwenyezi Mungu ameumba hivyo malengo makubwa kabisa. Wal madhmumu, na kinacholaumiwa katika matamanio, huwa tahrikuha, ni kuyamsha matamanio hayo, unayaibua ikiwa ni ya kiwiliwili, unaenda kutafuta vitu vya kuweza kuamsha matamanio yako baadaye. Ikifika saa 3 kuna maeneo fulani ushaagana na binti ya watu anajiuza kule, ukaondoe matamanio yako. Walmadhmumu, na katika yale ambayo yametukanwa vibaya na kusema vibaya, huwa tahrikuha, ni ile kuyamsha matamanio hayo, wasarfuha, na kuyageuza kuyapeleka fima haruma, kwenye mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Yale matamanio yako Mwenyezi Mungu ameokumbia, ukayahamisha ukayapeleka kwenye mambo Mwenyezi Mungu aloharamisha, kera, karata, mabao, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuenenda uchi, Hayo yote kwa hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha, matamanio yako ukapeleka kule, ama hapo unajiangamiza binafsi mwenyewe. Asbabu alwuqu'i fi shahwati almuharrama, na sababu ambazo zinapelekea kuingia kwenye matamanio ambayo ni haramu. Awalan, jambo la kwanza, dhaafu limani, ni kuwa imani ya mtu inakuwa nyonge kabisa. Usije ukashangaa kumuona mwanafunzi ndo kwanza atoke masomoni Saudia akafika hapa akatembea na majinzi, usije ukashangaa hilo. Imani ni kitu kingine. Inapokuwa finyu nyonge kabisa, imani haikubali, inamtumbukiza mtu katika pahala pachafu, pahala paovu kabisa. Usije ukamshangaa kabisa kabisa kumwona Muislamu anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Usije ukashangaa kumwona Muislamu anaswali khamsa salawati, anathubutu kabisa kumfanyia Mwenyezi Mungu wenzake. Usishangaa hilo. Idha al-imanu daa, imani inapopotea kwa hakika, fala falahu, hakuna kwa kiumba Mwenyezi Mungu kufaulu, wala dina, na wala hakuna dini yoyote kabisa, liman lam yuhyi dinan, kwa yule ambaye hakuyuhuisha dini yake binafsi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa dini, alikuwa na dini kwake. Dhaifu imani ni kuwa mtu mnyonge kiimani kabisa. Fal imanu, imani aliyokuwa nayo mtu, silahul mu'min, ndiyo chombo, ndiyo upanga, ndiyo silaha ya kila aliyekuwa mu'min, na ikipotea ni kwamba amekwisha huyu mtu. Tayib, wal imanu, na imani kwa hakika, idha rasakha fi qalbi lmumin, inapoganda kwenye moyo wa muumini kabisa, yajalu, inakifanya almustahil, kitu ambacho kisichowezekanika, mumkin, kuwezekanika. Angalia tarikhi ya watu ambao walitembea katika safari, usiku ushaingia, wakaona wajitumbukize kwenye pango wapumzike kidogo, mjiwe ukadondoka ukaziba kwenye njia ile, wakasema hakuna kuokoka leo katika pango hili, ila kila mmoja ataje katika jema lake alilofanya kwa ikhlas kabisa. Basi naam, kila mmoja akataja la kwake pale, jiwe likaondoka kabisa, akapata kutoka. Tayib, wa huwa alhisnu alasinu, na hiyo ni ngao iliyo madhubuti, alladhi, ngao ambayo yuqi alabda, inamkinga mja min alwuqui, kutokutumbukia wapi? Fi mahwa arradhilati, kwenye bahari ya mambo machafu. Imani mara nyingi inapokuwepo inamkataza mtu na inamkinga kabisa usitumbukie pahala pachafu mja, haiwezi ile kutembea na hawara kabisa kabisa, haiwezi. Na kama ahali yake anakwenda uchi, anamwambia mimi katika safari hii sitaki unifuate, utaniaibisha. Mtu mzima hapa nilipo naweka darasa misikitini, halafu tutembee hivyo, niambie kwamba huyo ndio hali yako, mimi siwezi kabisa, na kuomba baki nyumbani kabisa. Kama hukuwa tayari kuvaa hijabu utabakia nyumbani. Akada haikubali kabisa imani anapokuwa nayo mtu. Yuqil abda, inamkinga mja ani luqui, kutokutumbukia, fi mahawi radhilati, kwenye bahari ya tope zilizokuwa chafu, kwenye uovu wa kumkera Mola wake, inamkinga mtu atumbukii kule. Wahinama, na wakati wowote ule, yabtaidu linsanu, anajiweka mbali binadamu, ani taati, kuto kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika miongoni mwa taa zilizokuwa kubwa ni watu kukaa kitako bana kuisoma sheria ya Mola wao, hapo ndo watafanikiwa.
Kinyume na hivyo, watakuja kujizushia majambo wakiitakidi kwamba ni ibada, kumbe yanaweka mbali kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyataka hayo, njoo katika surati Al-Hadidi aliposema Mwenyezi Mungu, warahbaniyatan ibtada'uha, na ule utawa wa namna kujitenga na wanawake, wakakaa jangwani. Wanauzusha kabisa kujitenga na wanawake, wakakaa jangwani. Wameuzusha utawa ule, hawakuuzusha illa bitighaa ridwanillahi, wenyewe wakihisi kwamba wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake fama raauha haqqa riayatiha, hawakuchunga jambo hili la kuipa mganga dunia na kujitenga na wanawake, hawakuchunga haki ya kuchunga kwake. Basi wale walikuwa ni watu wema kabisa, wakaogopa katika nchi yao kuja kuchafuliwa dini yao, wakaondoka katika maeneo waliokuwa watu, wakenda akaishi majangwani huko, wakafa huko huko. Halafu baadaye ukikaja kizazi chengine kikasoma tarehe za watu wema hawa, na wao wakaiga, lakini juhalu, ni majinga kabisa. Wameiga, lakini si kwamba wamesoma, ni wajinga. Matokeo yake wakachafua. Ama wale mwanzo walikuwa ni waumini na wakafanikiwa, hawa pili hawa kizazi kilichokuja walikuja wakaiga huku wakiwa ni wajinga kabisa. Matokeo yake fama raauha haqqa riayatiha, hawakuchunga haki ya kuchunga kwake kabisa jambo hilo. Naam. Wa hinama yabtaidu linsanu, na kwa muda wowote ambapo binadamu anajitenga ani taati, na taa za kumwabudia Mola wake, amthamini amjali kabisa, yadhafu imanahu, mara nyingi imani yake kwa hakika inakuwa inatoroka, inanyongeka kabisa, inakuwa finyu kabisa. Wayatajarrau ala alwuqui fi lmasiyati, na nafsi hiyo inakuwa inajiamini kabisa kuingia katika maovu, inajiamini sana. Lakini mtu ambaye aliyekuwa na imani ya kiparaza tu kwenye kosa, anakuwa na uoga kwa siku ile kwamba Mwenyezi Mungu atambakisha na uhai wake au ataondoka duniani kwa siku ile, anaogopa sana mtu. Jambo jingine la pili, arrafqatu sayia, jambo ambalo linasababisha watu kuingia katika mambo ambayo ya matamanio yaliyoharamishwa, urafiki ulio mbaya. Watu wengi wanapotea kwa sababu ya marafiki waliokuwa wabaya. Madola mengi yanaharibika na watu kuwa na ovyo kwa sababu ya kuungana na marafiki waliokuwa wabaya kabisa. Fa'an Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abi Huraira, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, arrajulu, mtu, ala dini khalilihi, mara nyingi anakuwa yuko juu ya mfumo wa tabia fulani ya kiza kipenzi aliyekuwa naye. Ikiwa rafiki yake atakuwa ni ana mfumo wa kiibada, basi na rafiki atakuwa na mfumo huo wa kiibada automatically kabisa anarekebishika mtu kwa sababu ya kuambatana na mtu aliyekuwa mzuri. Na kama atakuwa mbaya, automatically kabisa tabia haikubali, kwa sababu al-insanu, binadamu, ibnul bia, ni mtoto wa mazingira. Watakao kuwa watu fulani, basi naenda watakuwa hivyo hivyo. Mchukua mtoto wa Kizanzibari mpeleke Bongo huko, basi bila shaka miaka miwili mitatu utakuja kuchukizia mtoto yule, hata lafdhi ashabadilisha mtu. Kwa hivyo Mtume anasema arrajulu, mtu ala dini khalilihi, anakuwa yuko juu ya tabia fulani, yuko juu ya dini ya kipenzi wake. Falyanzur ahadukum, na atazame kwa makini mmoja wenu, man yukhalil, achanganyika na nani. Hata kama ni ahali yako, atakapokuwa ni muovu, mara nyingi kizazi kinachokuja kitakuwa ni kiovu kabisa. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhi, Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa wale ambao wamekataa kabisa kabisa sheria yake. Mfano wa nani? Mke wa Nabii Nuh.
Wamraata Lutin, na hata mke wa Luti vile vile. Tukimchukua mke wa Nuhu, kanata tahta abdaini, watu hawa walikuwa maskin, wako chini wa watumwa wetu wawili salihaini, wakiwaelekeza wake zao mambo ya kheri, lakini fakhanatahuma, matokeo yake walikhini kabisa, wakasema hilo hilo alitokuwa kabisa, kila mmoja na maisha yake. Waqila dkhula nara, kilichobakia wakaambia ingieni motoni, maadakhilina, pamoja na ingiao. Matunda yaliyopatikana, angalia, wanada Nuhu ibnahu, Nabii Nuhu wakati ishatokea adhabu sasa, anamwambia mwanawe, mwanangu, irkab maana, panda pamoja na sisi kwenye jahazi. Mtoto mtu mafunzo aliyopata kwa mwana mama sio mazuri kabisa, maskini. Anaambia babake, saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitapanda mimi kwenye mlima, maji yakifika hapa nitapanda kwenye mlima, basi mlima utanikinga na maji. Abadan, wapi na wapi. Mtoto akaondoka duniani, baba mtu maskini damu yake inamuuma, mpaka akamwambia Mola wake, ya Rabbi inna bani min ahli, Mola wangu huyu mtoto huyu ni katika damu yangu, ni katika jamaa zangu. Wa inna wa'daka alhaqu, na ahadi yako leo ni ahadi ya kweli kabisa. Viumbe wanateketea hawa, wanaangamia hawa, lakini liko jambo, anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa kurehemu. Hapa Nabii Nuhu anamuomba Mola wake kisaikolojia, kiadabu, lakini aliambiwaje? Nuhu, innahu laysa min ahlik, yule si wa kwako, kwa sababu innahu amalun ghairu salih, matendo yaliyokuwa nayo sio mazuri kabisa. Na mimi ninakukanya na jambo hili, kuniuliza kitu ambacho huna utaalamu nacho. Nabii Nuhu ilibidi amuombe msamaha Mola wake, matunda yaliyopatikana kwa mtoto huyo, kwa sababu ya mke aliyekuwa mchafu mbaya. Kwa hivyo falyanzur ahadukum, atupe mtazamo mmoja wenu, man yukhalil, achanganyika na rafiki gani. Wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, na siku ya Kiyama ambayo atakamata mtu mkono wake kabisa kwa ajili ya kuutafuna, kuonyesha majuto, mambo yamempita. Yakulu, atafikia wakati aseme, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ole wangu mimi natamani leo hii ngelijifanyia pamoja na mjumbe Mwenyezi Mungu tukawa njia moja, ngelimkubali kwa maagizo aliyokuja nayo. Ya wailata, ole wangu leo, laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora nisingelimfanya fulani kuwa ndio rafiki wangu wa ndani, kipenzi changu. Tatizo ni nini? Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza mimi na ukumbusho baada ya kunifikia. Wa kana shaytanu, na amekuwa shetani, lilinsani khadhula, kwa upande wa binadamu anamdanganya kwamba muda upo utatekeleza baadaye. Tayib, fakathiru min almaasi, basi mengi katika makosa, allati yaqau fiha linsanu, ambayo anatumbukia binadamu, yakunu sadiqu sui, yanakuwa kwa sababu ya rafiki mbaya. Huwa dafiu laha, yeye ndio mchochezi, anamchochea mwenzake. Hata wanawake kujiuza, kwanza kaanza mmoja, kaanza kuchochea wenzake, kuvuta wenzake kabisa kabisa, ile anaondokea mtoto mdogo, basi anafuatana na majirani, anaanza kusemezana na wanaume, anaingiza miromoni. Wakati mwingine mama mtu anamwambia mwanawe, mwanangu, sasa ushakumari hapo ulipo, uanze kujitafutia sabuni mwenyewe. Mtu ananisimulia sasa hivi ashaolewa, ananisimulia mimi nikiwa mwanamari kigori, damu mbichi kabisa, naambiwa nianze kujitafutia sabuni mwenyewe. Sikufahamu mpaka leo mzazi yule alikuwa ananifundisha mimi mtoto wake kitu gani. Darsa hii tuiache hapa, tutakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.